Wale wabunge wa Beni ville, Beni territoire, si wengi wako huko, wako Beni sahihi, lakini hakuna kitu ambacho wameweza kufanya, kitu ambacho wameweza kusema. Wanakaa wanangoa tu mishahara ya kwao. Unawakuta wanaenda kugabulia raia vibakuli. Hiyo sio kazi ya mwanabunge. Kazi ya mwanabunge ni kuweza kucontrôler gouvernement, ni kuweza kutunga sheria ambayo inaongoza nchi, ni kutetea raia. Lakini kama mnakuwa na wabunge ambao hawatetee, hawa ni wabunge kweli? So tuko na shida, hatuna watu.
Na ni kwa nini
Communauté leo iko kama haina leader. Leader hakuna. Watu hiyo bituruturu inafanyika kwetu, hawezi kwenda kuyafanya kwingine, ingine majimbo, ingine mahali. Utaona gisi wanaume wanashimama, utasikia walida wa zile communauté wanasema, lakini kwetu hakuna chochote, kila mtu anakaa kimya. Imekuwa kama ni kawaida, wanaua hapa watu wananyamaza, wanaua hapa watu wananyamaza. Namna gani hata kama tunaweza kumlaumu Tshisekedi, namna gani Tshisekedi ataona kama hakika tu kuna shida wakati wale wanatushimamia hawatingize, hawaseme lolote? Hiyo ni shida kubwa.
Hawatingize vipi? Mtu akiandamana polisi inakuja inawapiga risasi. Juzi wana veranda waliandamana Butembo juu ya mauaji ya Manguredjipa, lakini tena walipiga wengine. Kuna wawili walikufa, watatu walijeruhiwa.
Ni kuonea raia wa Beni, ni kuonea raia ya Beni. Nafikiri watu tumenyamaza siku za kutosha, ni wakati wa kushimama, ni wakati wa kushimama, tuache uoga. Unaona kama mahali pengine maandamano inakuwa ya kuomba usalama, askari polisi ama askari jeshi wanaua waandamanaji. Wanabunge wa ile eneo wataweza kuinterpeller ministre wa nani wa interieur ambaye ni yeye anakuwa na polisi kwa mikono yake. Kama ni askari wataweza kuinterpeller ministre wa defense, lakini hakuna kitu. Donc wale wanakufa vinishia pale. Hiyo yote inaonyesha kama watu walichagua watu ambao hawajui kazi yao. Ndio tunapenda wanabunge, lakini tunataka kuwaona wanafanya kazi yao kama wanabunge. Sasa kama wananyamaza hawana maana kuitwa wanabunge. Donc tunaweza kutafuta jina ingine tunaweza kuwapatia.
Una
Jimbo mzima ina shida, lakini wananyamaza kimya.
suluhisho ya Beni itatoka wapi? Kwa sababu jeshi la Kongo navyozungumza muda mrefu, hata wewe mwenyewe ulifungwa. Kuna MONUSCO, kuna UPDF, lakini bado yani mpaka kama watu walikatwa katwa vichwa, unaona mtu anakatwa vichwa.
Inafaa kusema kweli, Beni hakuna mzalendo. Kwa sababu wakati wa mbele serikali haikuwa napenda kusikia eti kikundi fulani cha wamajimaji kinajitokeza, walikuwa wakiwapiga. Lakini leo serikali imekubali hivi vikundi na hivi vikundi vinatumika na leo na jeshi. Sasa kama waliunda vile vikundi wanasema ni kwa ajili ya kusaidia raia, kwa nini hawa wa majimaji ambao wanaitwa wazalendo hawaingie porini? Kwa sababu jeshi imeonesha wazi ya kama haina maana kwetu na haitusaidii kwa kitu. Wao watoto wa mgini, kwa nini hawakamate silaha zenye serikali imewapatia wafuatilie ule ADF porini mahali anagaragara na kuwa watu? Kwa nini hawafanye hivi? Kama vile wazalendo wa fazi zingine tunasikia wanajiunga, wanapiganisha wenye kukuja kutesa raia kwao. Wazalendo wa Beni kazi yao ni nini? Wamefanya nini tangu wamekuwa na vikundi kule? Tunasikia Bwana Nzangi anasema no, kwa mzalendo anasutenire wazalendo. Pourquoi hapendi kuleta ordre kwa wazalendo wake wafuatilie adui porini ule ADF, waende wakamtwanga, watu wanamalizika, wazalendo wako wapi? Donc kitu ambacho kinaweza kufanyika ni nini? Mimi nimesema kila mara inatakiwa kupatia jeshi kila kitu kinachofaa na kuruhusu jeshi kuanzisha mashambulizi ya ngome zote za wale waadui wa ADF. Bila maoperation za kijeshi ADF hawezi kumalizika porini. Atamalizika kwa kufanya sala. Sala haiwezi kumumaliza ADF porini. Ni mtutu kwa mtutu ndio itamaliza ADF porini. Na mwenye anaweza kuleta hiyo hoda ni rais, mwenye anaweza kuleta hiyo hoda ni serikali ya Kongo.
Leo wakazi wakisema wanasimama, wanapeleka mtu mahakamani kwa kushindwa kuwalinda, watapeleka nani mahakamani?
Bwana Felix Tshisekedi ni yeye ndiye anashindwa kuwalinda, anawaachilia kama kondoo ambayo wanatupia simba, wanatupia chui. Tshisekedi ameshindwa kupatia wananchi amani. Wakati wa Kabila tulikuwa nasikia kikundi fulani kilipigwa na jeshi kinamalizika. Tshisekedi hajapiga hata kikundi moja, iko incapable. Sasa alienda kwa kiti kukaa tu na kusafiri na kujitajirisha yeye na jamaa ya kwake, ama alienda kwa kiti kutumikia raia wa Kongo, kutatua shida ambazo wakongomani wako nazo. Na kama kazi inashinda mtu anaachaka. Kwa nini kutuacha ndani ya mateso hivi na anajua kama hana uwezo, hana nguvu?
Swala la mwisho, wakazi wa Beni wataendelea lini na mauaji haya? Watu wa Beni, Lubero na Komanda Ituri wataendelea mpaka siku gani kuuawa?
Mimi binafsi ninaweza kupana pendekezo. Watu washimame, wanaume washimame, waende wenyewe kutafuta adui. Waende wenyewe kutafuta adui. Wakati wa mbele wazazi wetu, babu zetu walikuwa wanakamata mishale, wanaingia porini, wanaenda kutwangana na adui. Kwa nini sisi kama tunasema serikali ametuacha miaka zaidi ya 10, serikali ametuacha. Sasa tuendelee kukufa? Hapana. Watu washimame kule Mangolio, kule Wicha na mahali pengine, washimame waingie porini na mishale, mikuki, waende watafutie adui. Waende watafutie adui.
Adui gani?
ADF. Mwenye atawakataza ni kusema ndiye ule ambaye anakuwa mwenye ile kikundi ya ADF. Kwa sababu haiwezi wezekana watu wanatafuta kujisekirize, unawafunga. Watu wanakuomba wapatie usalama, unawapiga masasi. Sasa watu washimame, waingie porini, wajiorganize, waende wafuatilie adui mahali anakuwa. Yule mwenye atatuzuia kuwafuatilia ADF porini, kupigana na ADF, ni kusema yeye ndio mwenye ADF. Na ule sasa itaomba tunajua namna gani tunaweza kumshughulikia pia.
Asante.